Polisi mkoani Kigoma wanamshikilia Asafu Lutebuka mwenye umri wa miaka 30, mwalimu wa shule ya msingi Nyamgeni wilayani Uvinza kwa tuhuma za kumbaka na kumsababishia ujauzito mwanafunzi wake wa darasa la sita Veronica Alphonse mwenye umri wa miaka 16, ambapo ni kinyume cha sheria. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP Ramadhani Kingai amesema mtuhumiwa huyo alikuwa akimpeleka mwanafunzi wake nyuma ya kichaka jirani na shule hiyo, kisha baada ya masomo ya jioni na kufanya naye mapenzi, na kwamba akikataa kesho yake anamchapa viboko.
Mwalimu huyu alikuwa kila baada ya masomo anamkamata mwanafunzi huyo na kumpeleka nyuma ya vichaka ambao viko karibu na shule hiyo kufanya naye mapenzi, lakini hatimaye tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka huu, baada ya wazazi wa mtoto huyu kuona hali ya mtoto ni tofauti na walivyomzoea, walienda kumpima na hatimaye wakambaini kwamba ikagundulika kwamba alikuwa na mimba ya mwezi mmoja na nusu. Na baada ya mahojiano, binti huyu alimtaja mwalimu Asafu Rafaeli Lutebuka, umri wa miaka 30, Mkristo na mkazi wa Basanza, ambaye kwa mujibu wa ufuatiliaji ndiye aliyekuwa akifanya vitendo hivyo na mwanafunzi, na hatua za uchunguzi zinakamilishwa kwa ajili ya mwalimu huyo kutendewa naye kwa mujibu wa sheria.